Ndugu mpenzi mtazamaji, mimi ni Mula 28 hapa, tuko katika kijiwe ng'ombe, tunapiga stori za hapa na pale na mashabiki mbalimbali wa mpira. Leo tuko na shabiki wa Simba, atajitambulisha mwenyewe, lakini maarufu anaitwa MHAGAMA. So bwana, mambo vipi?
Safi.
Waambie unaitwa nani, maana tumetaja jina la MHAGAMA, lakini nasikia kuna jina jingine wanakuita
Mimi naitwa James Hilali MHAGAMA.
La Kulubali limetokana wapi?
Kulibali baada ya mchezaji Kulibali kuja, wakati huo nakuja kuangalia mpira hapa kwenye hiki kibanda umiza, ndio akaniita Kulibali.
Kwa hiyo jina la kijiwe hapa wanakuita Kulubali.
Na wengine wanaita Kulibali, wengine mzee wetu, wengine mzee MHAGAMA, wengine hivyo.
Sasa sisi tuishi na hii la Kulubali.
Hichi hilo la mzee MHAGAMA.
Mzee MHAGAMA au la Kulubali?
Mzee MHAGAMA.
MHAGAMA.
Ndio watu wengi Tanzania hiyo wananijua hiyo.
Bwana, dabi imetamatika. Ilikuwa kwa mbwembwe kubwa sana mlikuwa mnahitaji.
Ndio.
Imetamatika na mmepotea.
Ndio.
Mmepoa.
Hapana, sijapoa. Kama wengine wamepoa, mimi sijapoa bado.
Mmepoa.
Hapana. Football kama football, nadhani watu wote mliona. Mpira umechezwa vizuri, lakini mimi nataka kuzungumzia vitu ambavyo viko wazi kabisa. Wazee wenzangu wamezungumza kama walivyozungumza, wakaongea kwenye mablogi, kwenye nini, lakini mimi nataka niongee kitu ambacho ni cha wazi kwamba mpira wa miguu unatakiwa uchezwe mpira kama mpira. Tunapofikia mpira, nilisema hata mwanzo wakati ule tunaongea kwa mara ya kwanza, mpira ukaingiza na mambo ya siasa, mpira ukaingiza na mambo ya kutisha. Unaona? Sasa kijana kama yule Kayoko, watu wanamlaumu, ndio anachanganyikiwa kwa sababu kuna mambo mengi yanapita. Angalia yale maamuzi ya Kibu Dennis, karibu pale penalty zile za wazi kabisa, unashindwa kutoa kwa sababu ni dabi, unashindwa kutoa kwa sababu una maagizo.
Lakini huyu Kayoko ambaye tunamzungumzia leo hii amekuwa analaumiwa kwa pande zote mbili kutokana na maamuzi yake. Hauoni kwamba ni Kayoko tu mwenyewe binafsi kwamba ana maamuzi na nayo mabovu?
Sasa aangaliwe, kwa sababu sasa hivi marefari wanatakiwa kuangaliwa. Tazama sasa hivi marefari wetu wanaochaguliwa kwenda kuchezesha mechi za kimataifa hizi za Afrika ni wachache mno, na kwa sababu hawa marefari wetu hawaaminiki, wakitazama katika mechi mbalimbali wanachofanya maamuzi yao, kwa kweli wanaharibu karia ya mpira wa Tanzania, wanaiharibu kabisa, wanainajisi football. Kwa sababu gani? Unaangalia kwa mfano hii mechi ya dabi ilivyokuwa Yanga na Simba, kulikuwa na penalty za Kibu Dennis pale. Kibu Dennis wamempania, watu wanacheza rafu, watu wanafanya. Sasa referee unataka kubalance mchezo kwa sababu gani? Na ndio maana unaangalia kimataifa tunashindwa kucheza vizuri, tunashindwa kupata timu nzuri zinazoweza kuwakilisha.
Lakini hiyo inaonekana kama marefa wote wa Tanzania kwa asilimia 85 wako kwa ajili ya kubalansi michezo hii. Ukiangalia sio mechi ya Simba tu na Yanga, hata ukiangalia mfano mechi ya Tabora United kama inacheza na Dodoma Jiji, kunakuwa na changamoto nyingi sana, ila tu watu walio wengi sana waga waziangalii zile mechi. Huoni kama ni marefali wetu ndio wana changamoto hizo?
Kwa kweli mimi ni shauri TFF, kwa maana nyingine kwamba wakiwa wanapata marefari wazidi kuwafanyia hizi kozi fupi fupi, short course, na kuweka maonyo kwamba jamani, mnavyoenda mnafanya hivi, mnavyoenda mnafanya hivi, mnaenda mnafanya hivi, ili kuwa upgrade kwamba waweze kuchezesha vizuri na sisi tukapata waamuzi kwa ngazi ya FIFA, kwa ngazi ya CAF tuweze kupata waamuzi.
Short course.
Lakini hivi hivi hatutaweza kuwapata kwa sababu mtu kama mtu binafsi yake anaamua kuchezesha kwa kusema kama vile kumfurahisha mtu au kumfurahisha mtu fulani, ndio sababu zinatokea hizo zote.
Lakini kwa upande wako wewe unafikiri ni refa kama refa anaamua kujifurahisha ama wana some mistake kwa overall, kwamba wana mistake zinawatokea tu pindi wanapochezesha mechi aina yoyote ile, ikiwa na pressure kidogo tu na wao wanatoka kwenye mchezo?
Nikisema kwamba
Can you turudie mfano mechi ya Simba na Azam kule Zanzibar? Refa alikuwa ameonekana ana mistake kibao, lakini mwisho yote mnufaika mkubwa akawa Simba.
ndio hivyo nasema sio Simba. Mimi huwa napenda football.
Unaona? Kwa mfano hakuna kilichoniumiza, mimi ni mwana Simba. Lakini kule Afrika Kusini kilichotendeka, lile goli la Aziz Ki ni goli. Lakini kwa sababu refari alikuwa na maamuzi yake aliyokuwa nayo yeye, anakwenda kuangalia rafu iliyochezwa na Lomalisa Mutambala. Joyce Lomalisa Mutambala ndiyo rafu yake inakwenda kutazamwa, lakini halikuna marudio yaliyofanyika kuliangalia lile goli. Unaona eh? Mimi naongea kama mwanamichezo. Sasa kama wenzetu wanataka kuongea, wanaongea kama kutaka kujifurahisha, hapana.
Sasa turudi hapa. Inaonekana swala zima la marefa sio Tanzania tu, hata Afrika kuna changamoto hiyo.
Nako kwa sababu wengi hawachezeshi kule FIFA. Hawachaguliwi kwenda FIFA. Alichaguliwa mama mmoja wa Rwanda pale, akawa linesman. Yule mama alikwenda mfupi hivi, binti mfupi. Jina lake nimelisahau, lakini yule binti alikwenda akachezesha wakati ule wa World Cup alikuwepo.
Ya, na kuna refa mwingine kutoka Zambia.
Na mwingine kutoka Zambia. Lakini sasa unaangalia sasa, je, hawa wa kwetu lini watajipambanua ili waweze kuchezesha mpira vizuri kwa haki? Unaona? Ukichezesha kwa haki na watu wanaangalia, hii Azam TV haitazamwi mahali pamoja, inatazamwa mahali pengi tu. Unaona bwana? Na mpira haunogi ukiwa hivyo. Maamuzi yale, mpira umetoka nje. Ni kweli yule kipa wetu alikwenda akadaka mpira, lakini mpira umeshatoka nje. Na linesman pale kama ulikuwa unamuona kaonyesha kabisa huu mpira umetoka nje. Lakini referee anaachia yule bwana, anapiga ule mpira, anauingiza kati na wanakwenda kufunga lile goli. Unaona?
So turudi hapa. Nyinyi kama Simba, timu inaonekana iko vizuri, umeangalia mpira inaleta ushindani. Unauona wapi ubingwa msimu huu?
Kama tusiporekebisha haya mambo madogo madogo yanayoonekana sasa, kwa sababu kuna mtu kama anakuwa amejipangia kwamba amekuwa mtu na hati miliki ya ubingwa kwa wakati wote anaotaka.
Huoni kama wao wako ni bora?
Hapana, hapana, ubora upo. Mimi nakukatalia ndugu mwandishi wa habari kwamba pale ubora upo, kwa sababu unaangalia kabisa kwamba wale sasa hivi wanacheza mpira wa kawaida. Mwaka jana walikuwa wanashinda goli 5-5, sijui walikuwa wanazipataje, lakini tulikuwa tunaambiwa leo fulani anapigwa 5, tunaambiwa kijiweni hapa.
Hauoni kama msimu uliopita wachezaji wa Yanga na timu yao kwa ujumla kwamba ilikuwa ina energy kubwa ambayo wanaitumia uwanjani?
Mpaka sasa siamini, ni mipango mipango, kwa sababu nataka nikwambie hivi.
Na wewe zile tano ulifungwa kwa mipango?
Aha, hapa ndio nilikuwa napataka mimi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, ndugu mwandishi wa habari. Aishi Salum Manula anaumwa kwa mwaka mzima. Unanielewa? Leo dabi kubwa kama ile ya Kariakoo unampeleka Aishi Salum Manula akadake, kaponaje? Kaponaje?
Unafikiri ni nani sasa alihusika?
Sasa watajua ndani yao humo humo. Mimi nikianza kufuatilia hilo, nimeliangalia kwa muda mrefu nikaona kwa nini kinatendeka kitu kama hiki? Dabi hii kubwa leo. Mpaka yule kocha aliondoka alisema, akasema mimi sikumpanga Manula.
Lakini siku ile wakati mashabiki wa Simba wanakiona kile kikosi wote walifurahi baada ya kumuona urejeo wa Aishi Salum Manula.
Hapana, hapana. Hakuna aliyefurahi. Mimi mwenyewe nilikuwepo na mimi nikasema hapana, haiwezekani kwa sababu yule kijana anaumwa.
Kwa uangaliaji wako wewe wa mpira kwa siku ile, unafikiri kuna goli la Aishi Salum Manula siku ile?
Mengi, karibu mengi yako. Na baadhi ya watu, kwa mfano Inonga Baka alicheza chini ya kiwango. Ndio hiyo tunaosema mambo yale yale wanayoyajua wenyewe, na wachezaji baadhi wamecheza chini ya kiwango.
Turudi hapa. Na juzi Kamala Pimpin Kamara na yeye amecheza chini ya kiwango,
Hapana, kacheza vizuri sana.
lakini kachoma.
Hapana, ile aliyocheza ni mistake ya kawaida, lakini mpira ulitoka nje.
Malalamiko ya magoli, inaonekana Kamara ameuza, lakini Kamara huyo huyo alienda kuclear chance ya wazi kabisa ambayo ingeweza kuruhusu likawa goli.
Ndio. Hapana. Hapana. Crescentius Magori anazungumza kama binadamu, a humanity. Binadamu kama binadamu aliyepatwa na kitu fulani ambacho hakukitarajia. Lazima utaongea vile. Imefikia wakati tunaharibikiwa na watoto wetu ndani ya manyumba, tunawafokea. Lakini tunawafokea kwa makosa ya bahati mbaya mengine. Kosa kama lile ni la bahati mbaya, mchezaji yote anaweza akacheza vile akafanya makosa ya vile. Kwa mfano kijana Kijiji Ile kosa la kujifunga ila bahati mbaya tu. Na mimi namuona kijana baada ya muda ameposti, katoa posti yake akiwa anatuomba radhi.
Wanasema quality ya Yanga lakini ndio imeamua matokeo.
Haina quality yoyote. Baba, hakuna quality. Angalia 25 minutes tumekuwa tukiwa pale kwao mpaka wanaamua kumuumiza Kibu Dennis Prosper. Wanamkanyaga, ni kukanyagana tu mzee. Sasa tumekuwa kama wanyama bwana.
Ubaya ubwela.
Na ndio
Wanasema na nyinyi jana mmepata goli la mchongo.
ambalo limekwaje?
Golikipa akauza mechi.
Hapana, hapana. Yule graph zake zimeteleza basi. Ukuona mara ya pili alichokuwa anafanya, ana clear chance.
Hata Kamara alifanya hivyo hivyo siku ile Taifa. Aliclear chance ya wazi ya kurudishiwa mpira ile, akauwai yeye akaclear.
Hilo kwamba yule kijana Mbisa ni mzuri. Ukimkumbuka yule kijana alikuwa Coastal Union. Unamkumbuka?
Alianza kupita Young Africans, timu ya vijana.
Alicheza na baadaye akaenda Coastal Union. Yanga wakati ule alicheza na Coastal Union.
Yeah.
Na yule kijana alifungwa goli ngapi? Unakumbuka? Sasa tuseme Yanga walinunua kwa yule kijana. Na yule kijana ndio chanzo cha kufukuzwa.
Kijana yuko vizuri, lakini ila akifungwa goli moja tu ana mistake nyingi za ovyo.
Hata yule kijana alikumbuka, bwana mwandishi wa habari, usizungushe maneno. Yule kijana alifukuzwa Coastal Union, na alipofukuzwa Coastal Union sababu ni kupambana kwenye FA.
Lakini ni miongoni mwa makipa bora Tanzania.
Ndio. Unajua hapa nataka nizungumze makipa bora, na kuna mmoja mtasema yule ni mtoto wangu. Ni mtoto wangu kabisa. Kwa mfano mtoto yule wa Ken Gold. Yule mtoto anaitwa Castro MHAGAMA. Ni mtoto wa kaka yangu. Lakini yule mtoto dakaji yake wakati ule anadaka na Young Africans. Mtoto yule sikujua kama ni mtoto wa ndugu yangu, lakini nikawa namtaja taja, baadaye wakaniambia yule bwana ni mtoto wa kaka yetu mmoja anaitwa Auleusi, ni mtoto wa baba yetu mkubwa. Lakini yule mtoto anadaka vizuri, na mimi nafikiria yule mtoto ndio Tanzania wani anayekuja sasa hivi, bila kupendelea wala nini.
Kuna Yona Amos wa Geita Gold. Bonge moja la kipa na yeye.
Hawezi kumfikia yule mtoto. Hivi jaribuni kuangalia, mimi nataka simnadi kwa sababu ni mtoto wangu, simnadi. Ninaomba Jumanne Chale, ninamuomba Jumanne Chale aliko mahali popote amwangalie yule mtoto, amlinde yule mtoto ili kipaji chake kiendelee kukua, na ndio kipa bora wakati wa ligi daraja la kwanza, wakati anapanda kwenda Premier.
Magolikipa wengi wazuri walitabiriwa watakuwa wengi wazuri, watakuja kufanya vizuri, akiwemo Manyika Junior, lakini amepotea.
Yule hatopotea. Tuna hakika, sio kama tutampa dawa, tuna hakika tutakaa naye familia, tutakaa naye ukoo, tutaongea naye yule mtoto, hatutamwacha kwa sababu wana football tupo.
Turudi kwenye timu yako sasa pendwa, Simba.
Ndio, ndio, ndio,
Aishi Manula anarudishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kitakachoshiriki mashindano ya CHAN.
ndio, ndio.
Yeye ndo kama timu kapteni. So kule ataenda kutuonesha ule ubora wake kwamba je, ni Simba wanamweka nje kwa bahati mbaya ama wanamweka kwa makusudi.
Nimekwambia hivi, la kuvunda halina ubani. Salmanula kilichomharibia ni mechi ya goli 5. Wana Simba mpaka sasa, hata ukiona Salmanula anakwenda uwanjani, mimi yule mtoto namfahamu kwa sababu mimi naishi Ifakara. Hapa nipo kwa muda, lakini Salmanula namfahamu, ni mtoto mzuri, anacheza vizuri. Lakini kilichomharibia ni zile goli 5 za mipango mipango, zikamfanya ana shida.
Tano,
5 ndio zilimharibia.